Poa kabisa ndugu yangu, vipi wewe, uhali gani?
Bana, mimi niko vizuri, nimepita hapo nimekutana na wana Simba bwana.
Wanasemaje?
Wanasema tamasha limepoa, watu hakuna.
La kwao lilikuwaje?
Wanasema kwa kulikuwa kumejaa, hakuna kwa kukanyaga.
Kulikuwa kumeje? Sasa walikuwa hapa ni nje ni ndani?
Hapa ni nje hapa.
Sasa ina maana sasa itakuwa uingie ndani, tutajua kwamba watu wapo hawapo.
Kwa hiyo waache kelele.
Nisikilize, waache kelele. Siku yao ilikuwa ni tarehe 10, tarehe ya mazombi duniani, tarehe ya mazombi.
Tarehe ya nini?
Alafu sasa wewe unasema imepoa, wewe unaingia kwenye tamasha lako, unarudi unasikitika, ni tamasha gani hilo?
Kwamba tamasha
Tamasha inabidi uingie ukiwa na furaha na unatoka ukiwa na furaha, lakini sasa mnatoka wote mnafyonzana. Ah, jamani,
kwamba lilivyoisha wakanywea.
yaani wale, ujue nikwambie kitu kimoja, Simba ni nzuri ukiwa unaiongelea kwenye mtandao.
Ndio.
Simba ni nzuri ukiwa mtu anaichambua kwenye kamera, ila lakini ukiona live, mama yangu, ni maji na mafuta, ni maji na mafuta.
Ndio. Hamna kitu. Kwa hiyo kuniambia pila la leo ni salamu kuelekea tarehe 16.
Kuna yani ni kwamba Yanga kama Yanga, sisi leo tunakuja kufanya warm up kwa ajili ya tarehe 16. Kwa sababu gani nikwambie?
Ndio.
Wao walikuwa Misri, walikuwa wanapostiwa posti kwamba wamefungwa 7-2, lakini watu walikuwa wanakataa, wakina Mnandi wanakataa, wanasema kwamba hapana, mmezitoa wapi hizo? Sisi mechi hatujacheza. Walioshinda ndo wanaiposti, waliosale ndo wanaiposti, lakini waliofungwa walikuwa waposti. Kwa hiyo ukipiga hesabu katika posti walizoposti, toka wameenda Misri wamecheza mechi mbili.
Ndio.
Shanielewa?
Ndio.
Alafu sasa wametoka Misri wamekuja hapa. Sisi timu yetu ilienda Rwanda ikiwa na siku 11.
Mashuka wamesema hamna hela ndio maana hamjaenda pre-season, imebaki Tanzania.
Wapi?
Nyesi imebaki Tanzania.
Tunataka tuwaambie kwamba kitu kimoja, misimu yote minne sisi tunabaki Tanzania, tunafanya kitu gani kwenye nchi hii?
Mlikuwa hapa hapa.
Waambieni tuko hapa hapa, lakini tunafanya nini?
Mnafanikiwa, makombe mnabeba.
Tutafanya haya, huyu anaenda kuzurura, huyu anaenda kuzurura, anafanyaje? Cha msingi ni kimoja, wanashindwa kuelewa. Sisi ndo Yanga, sisi ni wananchi. Sisi tulibarikiwa toka na Mwalimu Nyerere kwamba nyinyi ndo wasisi wa Tanzania. Kama sisi ndo wasisi wa Tanzania, kwa hiyo sisi tunasema kwamba kitu kimoja. Sisi yani pre-season yetu sisi tunaitumia hapa hapa Aviki, tunaitumia hapa hapa wapi wapi, si Karimjee, si ndo nani?
KMC hapa.
Yani kila sehemu si hapa hapa Tanzania. Tutoke tuende wapi?
Wamesema leo malizieni.
Tutoke tuende wapi?
Wamesema malizieni tamasha tarehe 16 wa Wakande.
Waambie hivi, kuanzia misimu iliyopita ya nyuma walikuwa wanaongea kauli gani? Unajua sometimes au mnafuta kumbukumbu.
Tunakumbuka.
Wakiongea kauli hapo useme kwamba bwana, mbona msimu fulani uliongea hivi, mbona naikuwa hivyo? Au sasa ndio baada ya hapo ndo mrudi mezani. Oh, siku ile ilikuwa hivi, ilikuwa hivi, ndio sasa hivi tunakuja. Sasa je, ukianga haya wewe mwenyewe mwandishi, naomba uniambie kwa kikosi cha msimu uliopita na kikosi cha msimu huu, yani Simba Day ulionaga ya msimu ule na Simba Day ya msimu bora ipi?
Ndio.
Hebu kuwa mkweli mwenyewe.
Unataka unigombanishe Mashuka?
So kugombanisha na kuambia Simba Day ya msimu ule na Simba Day ya msimu huu ipi bora?
Mbona zote safi tu?
So nini? Azim Dewji baada ya mpira ujue watu walijua
Alisema hawajacheza vizuri.
Azim Dewji hawajacheza, kwa hiyo endelea.
Vizuri. Si bado wanatengeneza timu vizuri.
Alisema hivi hawajacheza vizuri kwa kikosi hiki, tusitegemee makubwa. Si unaelewa? Kuna mzee mmoja katoka akasema kwamba yani kwa kikosi hiki tunachokiona, kwa kikosi hiki tunachokiona, yani tarehe 13 tusipeleke timu.
Bana Mashuka wenyewe wanakuambia tunaye Rushine De Reuck, tunaye Nabi Kamara kwenye ukuta huko, watu hamtopita.
Babake Ally Kamwe akasema na wachezaji wawili tu au uliowataja ndo walioko pale. Sasa je, watawaiweza Yanga? Sisi yani sisi timu yetu sisi Yanga Afrika, hata tusipokuwa na wachezaji wa kigeni, hata tusipokuwa na wachezaji walioingia wapya, tuna uwezo wa kumfunga Simba magoli yote tunayotaka sisi, kwa sababu kikosi kilichokuwepo, kikosi cha kwanza wameondoka wachezaji wawili tu, Aziz Ki na Aucho, basi wote wapo.
Ndio. Kwa hiyo unawaambiaje sasa tarehe 16?
Sisi tunaambia kwamba kitu kimoja, sisi hatutengenezi timu, sisi tunaboresha timu.
Kwa hiyo wajipange tarehe 16.
Yaani so wajipange wao, kama una moyo mdogo usije uwanjani.
Rudia hapo Mashuka.
Kama una moyo mdogo mwana Simba, kama una moyo mdogo mwana Simba, kama una moyo mdogo kama akina Mandala, usije uwanjani, yatakuja kutokea makubwa.
Tarehe 16 hiyo. Utalialia. Shukrani sana Mashuka.
Nami.